Tangu ripoti hii ilipokamilika mwaka 2018, TAMISEMI na wadau wa ndani na nje ya nchi. Ndugu mwenyekiti, nimetaarifiwa kuwa utafiti huu una umuhimu wa kipekee kwani ni utafiti wa kwanza wa kitaifa kufanyika nchini na pia Tanzania ni ya kwanza kufanya utafiti huu kwa nchi za Afrika Mashariki. Matokeo ya utafiti huu yatatumika kama takwimu za msingi na za rejea katika kupima hali ya huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni. Matokeo haya yanatabanaisha juhudi zilizowekezwa na serikali za kuendelea kuboresha sekta ya elimu ikiwa ni pamoja na upatikanaji bora wa huduma ya maji na usafi wa mazingira. Halikadhalika, matokeo ya utafiti huu yataisaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mpango na sera mbalimbali katika sekta ya elimu na mafunzo katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa, kama vile mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2011-12 hadi mwaka 2024-25 katika sekta ya elimu na mafunzo, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995, sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya mwaka 1996, sera ya taifa ya elimu ya juu ya mwaka 1999, sera ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa elimu ya msingi ya mwaka 2007, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063, dira ya maendeleo ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050 na ajenda ya maendeleo endelevu ya dunia kwa maana ya SDGs ya mwaka 2030, hasa lengo la 4 na la 6 kuhusu elimu bora, maji salama na usafi. Ndugu mwenyekiti, matokeo ya utafiti huu yatasaidia wizara, idara na taasisi za serikali, sekta binafsi na wadau wengine wanaohusika na masuala ya elimu, watunga sera, waratibu wa miradi na wadau wengine katika kupanga, kufuatilia na kufanya tathmini ya mipango na miradi iliyopo na kujua miradi ipi inatekelezwa na ipi ambayo bado ina changamoto, ili pale inapobidi serikali ijipange upya na kuweka mikakati mipya yenye vigezo vya kitakwimu na ufanisi zaidi. Ndugu mwenyekiti, kama unavyofahamu, sekta ya elimu ni miongoni mwa sekta muhimu sana katika jamii yetu katika kuchangia ustawi wa maisha ya watu, uchumi wa nchi na kupunguza umaskini. Ni dhahiri kuwa ukiwa na taarifa sahihi katika sekta hii, ikiwemo za upatikanaji wa huduma za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira katika shule zetu, ni fursa pekee ya kuboresha na kuimarisha utoaji wa elimu nchini na ustawi wa uchumi wa taifa letu kwa jumla. Serikali kupitia mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2011-12 hadi mwaka 2024-25 katika sekta ya elimu na mafunzo imekusudia kutayarisha idadi ya kutosha Watanzania walioelimika ili kufanya taifa kufikia uchumi wa kati na shindani ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia malengo hayo, serikali imekuwa ikitekeleza sera mbalimbali, hususan sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 95, ya elimu ya ufundi na mafunzo ya mwaka 96, na sera ya taifa ya elimu ya juu ya mwaka 99 na sera ya teknolojia ya habari na mawasiliano elimu msingi ya mwaka 2007. Kama mnavyofahamu, katika utekelezaji wa sera hizi, kuwa na majengo ya shule yenye huduma za upatikanaji wa kutosha wa maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira ni hitajio la msingi katika shule zetu. Kuwapatia watoto wetu huduma zilizo bora za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira, kusaidia afya za watoto kuwa salama pamoja na kuwezesha mazingira rafiki ya kujifunzia na hivyo kuongeza mahudhurio na kuleta matokeo bora kwa wanafunzi. Ndugu mwenyekiti, upatikanaji wa huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira ni changamoto kubwa kwa sasa duniani kote. Kwa mujibu wa takwimu za mpango wa pamoja wa kufuatilia utekelezaji wa maendeleo endelevu ya Millennium, kwa maana Joint Monitoring Program wa mwaka 2019 unaotekelezwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani na shirika la afya duniani, unaonyesha kuwa asilimia 69 ya shule duniani zinapata huduma za msingi za maji ya kunywa. Kwa upande wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 44 ya shule zinapata huduma za msingi za maji ya kunywa. Ripoti hiyo ilionyesha pia kuwa asilimia 63 ya shule duniani zina vyoo Vyenye huduma za msingi ambazo kwa nchi hizo hususan mwa jangwa la Sahara shule ambazo zina vyoo zenye huduma za msingi ni asilimia 47. Ndugu mwenyekiti, kwa upande wa Tanzania, matokeo ya utafiti wa upatikanaji wa huduma za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni wa mwaka 2018 yanaonyesha kuwa asilimia 68 ya shule nchini Tanzania zinapata maji ya kunywa kutoka katika vyanzo vilivyoboreshwa. Kati ya shule hizo asilimia 55 zina huduma za maji za msingi, kwa maana kuwa shule hizi zinapata maji ya kunywa kutoka vyanzo vilivyoboreshwa na huduma za maji ilikuwepo siku ya utafiti kwa mujibu wa madaraja ya upatikanaji wa huduma za maji shuleni yaliyowekwa katika kupimia malengo ya maendeleo endelevu ya dunia kwa maana ya SDGs. Matokeo haya yanathibitisha juhudi za serikali katika kuboresha huduma za maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni, kwani Tanzania ina kiwango cha juu zaidi cha upatikanaji wa huduma hizo kwa maana asilimia 55 ikilinganishwa na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana wao wana asilimia 44. Nitumie fursa hii kueleza umma wa Tanzania kuwa serikali ya sasa na zilizopita zimeendelea kwa juhudi na maarifa katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu ili kuboresha zaidi pamoja na mambo mengine upatikanaji wa huduma ya maji shuleni na usafi wa mazingira, kwani huduma hizi zina mchango mkubwa kwenye afya na ufaulu kwa wanafunzi kwa ajili ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla wake. Ndugu mwenyekiti, kwa upande wa huduma ya vyoo shuleni, matokeo ya utafiti huu yanaonyesha kuwa karibu katika kila shule 9 kati ya 10 zina vyoo nchini vilivyoboresha. Aidha, asilimia 30 ya shule hizo zilikuwa na huduma za vyoo vilivyokidhi viwango vya huduma za msingi, ikiwa ni pamoja na vilitenganishwa kwa jinsi vilikuwa vinatumika siku ya utafiti na vililinda faragha. Kwa msingi wa takwimu hizi, kwani zimeendelea kutufungua macho na masikio, natoa wito kwa watendaji wote katika sekta ya elimu kuendelea na kuboresha uboreshaji wa huduma za msingi za vyoo shuleni ili kufikia malengo tuliyojiwekea katika mipango yetu ya maendeleo. Ndugu mwenyekiti, matokeo ya utafiti yameendelea kuonyesha kuwa asilimia 64 ya shule nchini zilikuwa na huduma ya miundombinu ya unawaji wa mikono, na kati ya shule hizi ni asilimia 18 zilikuwa na maji tiririka na sabuni siku ya utafiti. Naelekeza watendaji wote wa sekta ya elimu kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwenye eneo hili la upatikanaji wa maji tiririka na sabuni shuleni ili kuimarisha afya za watoto shuleni. Kwa hili ni moja ya maagizo yangu kuanzia kwa wakuu wa shule, waratibu elimu kata, kwa maana maafisa elimu kata wa siku hizi, maafisa elimu wote wa msingi pamoja na sekondari wilayani pamoja na wakurugenzi, kuhakikisha hili agizo linatekelezeka. Ndugu mwenyekiti.